Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Karibu sana. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Na katika chambuzi ya kinifu, fahamu kwa undani hali ya ufaulu wa darasa la saba katika shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Na habari za michezo na burudani, Singida Fountain Gate yaonyesha makali yake. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Ni mimi msomaji wako Faraja Daniel. Kuelekea mahafali ya elimu ya awali Fountain Dodoma, walimu wazungumza maandalizi. Esther Mwile anaripoti zaidi.
Maandalizi hayo yamekamilika kwa asilimia kubwa, huku walimu wa shule hiyo wakiwakaribisha watu wote kwa ajili ya kuhudhuria sherehe hiyo.
Naitwa Meklin, ni mwalimu wa awali Fountain Dodoma. Nipo hapa kuwakaribisha katika mahafali yetu ya pre-unit itakayofanyika tarehe 2 Jumamosi. Karibuni nyote, tumejiandaa vizuri, kuna vitu vingi mtashuhudia vizuri. Kikubwa zaidi ni surprise kwenu. Watoto wote watashiriki na wana vitu vingi sana wameandalia kwa ajili yenu, kuanzia watoto wa daycare mpaka wahitimu pre-unit, wana vitu vingi sana.
Napenda kuwakaribisha sana katika mahafali ya 7. Watoto wanaendelea na maandalizi na tuna maandalizi mazuri sana. Karibuni sana ndugu wazazi, walezi na ndugu jamaa na marafiki. Mahafali itafanyika katika viwanja vya Fountain Gate Arena. Tunawakaribisha wote, karibuni sana.
Naye kaka mkuu wa shule hiyo Christopher Masaka amewapongeza wanafunzi hao wanaoenda kuhitimu elimu hiyo na kuingia elimu ya msingi.
Ningependa sana kuwapongeza wadogo zangu ambao wanaweza kuhitimu sherehe yao ya kuweza kuanza shule ya msingi. Sasa wanaweza kuanza darasa la kwanza, ambao sherehe hiyo itafanyika tarehe 2 mwezi Disemba katika viwanja vya Fountain Gate Arena. Tarehe itakuwa ni Jumamosi. Ndugu wazazi, walezi wote mnakaribishwa katika sherehe hiyo, tuweze kuungana wote kwa pamoja kwa kuwapongeza wadogo zetu.
Mahafali hiyo itafanyika Disemba 2 katika viwanja vya Fountain Gate Arena siku ya Jumamosi. Mimi ni Esther Mwile, FGA TV.
Asante Esther Mwile kwa taarifa yako. Walimu na wanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Fountain Gate Dodoma watoa maoni mara baada ya kumaliza mitihani ya kujipima ngazi ya mkoa. Anna Mrisho anaripoti zaidi.
Hayo ameyazungumza Mwalimu Frank Gerard mara baada ya kumalizika mitihani hiyo shuleni hapo. Aidha, Mwalimu Gerard amesema kuwa wanafunzi watafanya vyema mitihani hiyo kwa sababu hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza kipindi chote cha mitihani hiyo.
Tunatarajia watafanya vizuri sana kwenye mitihani yao, kwani wengi walikuwa wana utulivu, pia walikuwa wanaandika na kuweza kutumia muda wao vizuri kabisa. Hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa na changamoto labda ya kulala au kutoka nje kipindi cha mitihani. Kwa tunatarajia usahihishaji ukifanyika vizuri na kuangalia namna wanafunzi wetu walichokiperform kwenye mitihani, basi watafanya vizuri zaidi kwenye mitihani yao ya kidato cha sita.
Vilevile wanafunzi wanaweza kuwashukuru walimu wao kwa kuweza kuwafanikisha kuchagua vyuo mbalimbali ulimwenguni kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu.
Through this international relations program, it's an opportunity for us, especially in our school, to venture in abroad nations and become the best versions of ourselves. I decided to choose Canada, UK, and France because first, they are developed nations and I believe that they can take me somewhere in my career.
Personally, I thank God and the school for this program, since it gives me opportunity to go outside and make diversity, exposure, experience around the world. And personally, the university that I have chose is like in countries like Australia. I chose the University of South Wales, University of Sydney, yeah. And in USA, I had chosen the University of of California, University of Chicago.
Tulitaka wao wachague vyuo ambavyo wanavitaka ulimwenguni. Kwa kawaida tuna program ya International Relations kwenye program ya Study Abroad. Kwenye hii program ya Study Abroad tunachofanya ni kuwasaidia wanafunzi kupata vyuo vya nje. Kwa hiyo wanapomaliza form 6 waweze kupata vyuo ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye career yao. Kwa leo wanafunzi wote wa form 6 ambao wako 26 wamechagua vyuo, na wakirudi Januari vyuo vyao vitakuwa tayari kwa ajili ya wao kuondoka wanapomaliza form 6.
Mimi ni Ana Mrisho wa FGA TV.
Huko jijini Dar es Salaam, Fountain Gate Tabata waanza utekelezaji mfumo wa kidigitali shuleni hapo. Mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam anaripoti zaidi.
Katika kuendelea kuboresha na kuwapa uwezo wanafunzi kutumia vyema kompyuta ili kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, kitengo cha ICT cha shule ya Fountain Gate Academy kimesema dunia ni kijiji, dunia ipo mikononi mwako. Akizungumza na FGA TV, mkuu wa kitengo cha ICT na mwalimu wa kompyuta ndugu Manase Anthony amesema.
Ni kweli kwa sasa tuna mfumo wa e-learner ambayo ni web based iliyowekwa kwenye kompyuta zetu za hapa Fountain Gate Tabata Sigara iliyopo jijini Dar es Salaam. Hivyo mwanafunzi ataweza kujirejista mwenyewe na kuona matokeo yake ya kompyuta na kuweza kuchati kwa maana ya kutumiana message kutoka mwanafunzi mmoja kwenda mwanafunzi mwingine ndani hapa hapa, yani computer lab. Hivyo sio kutumiana message tu, bali na kuona baadhi ya picha. Tutakuwa naweka baadhi ya picha kwenye system kama matukio ya mitihani, matukio ya birthday na kadhalika. Kwa hiyo ni system ambayo ni interactable, ni web based ambayo itakuwa ina run local hapa hapa shuleni. Asanteni.
Nikiripoti kutoka chumba cha masomo ya kompyuta, mimi ni Constancia Adrian wa FGA TV Dar es Salaam.
Tukisalia hapo hapo Fountain Tabata, mchakato wa usahili kwa wanafunzi kujiunga na shule za Fountain Gate kuendelea Disemba 2.
Kuelekea mwisho wa mwaka tumekuwa na utamaduni wa kuwakaribisha wageni na wadau mbalimbali wanataka kujiunga na shule yetu. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 tutakuwa na interview au ama kwa maana ya usaili kwa ajili ya wanafunzi wanataka kujiunga na shule yetu ya awali na msingi. Interviews zinategemewa kuanza kuanzia mida ya saa 2:30 mpaka mida ya saa 7 mchana, na tuna nafasi mbalimbali katika nyanja ya nasari, lakini pia katika upande wa primary. Upande wa nasari tuna nafasi kuanzia baby class, wale daycare watoto wadogo kabisa, lakini pia tuna nafasi kuanzia middle class na top class au pre-unit. Pia tuna nafasi kwa watoto wanataka kujiunga kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka darasa la sita. Kwa hiyo wewe mzazi unayependa sana kujiunga na shule yetu Fountain Gate, karibu siku ya tarehe 2 mwezi wa 12 uweze kumleta mwanao afanye usaili. Kwa nini ujiunge na shule yetu Fountain Gate? Ni shule pendwa na shule pekee ambayo inajikita katika kumwendeleza mtoto kwenye vipaji, hekima na maarifa. Kwa maana tunasema Fountain Gate is a fountain of knowledge, wisdom and talents.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook FGA TV, Instagram FGA_TV na YouTube FGA TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua?
Kwa zaidi ya miaka 7 sasa, Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School imekuwa nguzo imara katika kulea na kukuza vipaji vya wanafunzi wa shule ya msingi. Tunajivunia kutoa elimu bora inayolenga si tu masomo, bali pia maadili na stadi za kijamii. Kutoka katika vyumba vyetu vya madarasa, tumeshuhudia viongozi, watafiti na wataalam mbalimbali wakijitokeza.
Na katika Je Wajua, je wafahamu ni lipi jukumu la mzazi kwa mtoto wake wakati wa likizo? Tazama hii tafadhali.
Kwa kipindi hiki ambacho watoto wanaenda kufunga shule, naomba sana, kwa sababu vijana wetu hapa wanakuwa wanaangaliwa muda wote, tunakuwa nao wanapoamka, wanapoingia darasani mpaka wanapokwenda kulala. Sasa naomba nitoe wito kwa wazazi, kwa kipindi hiki ambacho vijana wetu wanaenda kupumzika, basi tunafahamu dunia ilivyo sasa hivi, kuna maovu mengi yako huko. Kwa hiyo tunahitaji wanapokuja huko basi muwapokee na muweze kuendeleza kile ambacho sisi huku tulikuwa tunakifanya, kwa maana ya kuhakikisha ulinzi wao na kuhakikisha wanafanya vile vitu ambavyo vinakubalika katika jamii. Tusiwaache wakazurura, tusiwaache wakashinda wakakosa cha kufanya. Tuwape kazi waweze kujifunza zaidi maisha ya mtaani. Wamemaliza shule hapa kwa kipindi hiki wanaenda kupumzika, lakini wasipumzike moja kwa moja, waendelee kufanya kazi za nyumbani na kujifunza skills tofauti tofauti za kuishi katika jamii yetu.
Na katika chambuzi yakinifu leo, fahamu kwa kina ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya awali na msingi Fountain Dodoma.
Mwaka huu somo la English tumeweza kupata A zote, lakini pia somo la Kiswahili tumeweza kupata A zote, lakini somo gumu ambalo watu wengi wanaamini kwamba ni gumu, somo la hesabu, mathematics, watoto wetu walifanya vizuri mno, maana ilikuwa na wastani wa 45 kati ya 50.
Baada ya kupata matokeo ya mwaka jana, walimu kama walimu tulifurahi kwa kweli, matokeo yetu hayakuwa mabaya pia. Lakini baada ya kuyapata pia tukakaa kikao kupeana mipango kazi, mikakati ya ufundishaji.
Kati ya wale wanafunzi 210 wa mwaka jana, wanafunzi 183 walipata ufaulu wa daraja A na wanafunzi 27 ndio walikuwa wamepata alama B. Lakini kwa mwaka huu sasa, kati ya wanafunzi 285 unaweza ukaona kuna ongezeko la wanafunzi 75 zaidi. Wanafunzi 265 wana alama A, wana daraja A, na wanafunzi 20 tu ndio wenye daraja B.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Abdulrahmani Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Fountain Gate Dodoma Secondary School. Hatua inayofuata ya safari yetu. Fountain Gate Dodoma Secondary School imeweka msisitizo kwa maandalizi ya wanafunzi katika kulea changamoto za kiwango cha juu ya elimu kwa kuzingatia usawa baina ya masomo na michezo. Tumekuwa daraja la kuwafikisha wanafunzi wetu katika ngazi ya elimu ya sekondari. Hapa tunaandaa wataalamu wenye ufahamu na uwezo wa kujituma kwa siku.
Asante sana Faraja Daniel kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Timu ya Singida Fountain Gate warejea katika makali yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuungane na mwanamchezo wetu Junior Kizito ana undani wa taarifa hii.
Klabu ya Singida Fountain Gate imeendeleza ubabe wake katika michezo ya karibuni mara baada ya kupata ushindi mbele ya Coastal Union wa 2-1 siku ya Jumatatu. Kwa ushindi huo sasa unasaidia kufikisha alama 18 mara baada ya kucheza michezo 11 huku wakipanda mpaka nafasi ya 4 katika ligi. Matokeo hayo ya sasa yameonyesha namna Singida Fountain Gate imedhamiria kufanya kitu zaidi ya msimu uliopita ambapo walimaliza nafasi ya 4. Junior Victor Kizito, FGA TV.
Naam, asante sana Junior Kizito kwa taarifa hiyo. Na huko mji kasoro bahari, mwalimu wa michezo Fountain Gate Morogoro azungumzia ujio wa jezi mpya. Hii hapa ni taarifa Marcy Ndefula inatuarifu zaidi.
Akizungumza na FGA TV, mwalimu wa michezo shuleni hapo Neli Daudi ameonyesha jezi hizo huku akitoa wito kwa wazazi kuweza kuwanunulia jezi hizo mpya zenye nembo ya Singida Fountain Gate.
Nipo mbele yenu leo kutangaza rasmi kwamba jezi zetu zimeshafika kama hivi mnavyoziona. Tuna jezi ya njano, tuna jezi ya kijani pamoja na blue. Tunawakaribisha wazazi Katika programu yetu ya Kids Soccer ambayo inafanyika siku ya Jumamosi asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Jezi zetu zipo na zinapatikana hapa shuleni.
Huu unakuwa ni mwendelezo wa watoto kufaidika na jezi hizo huku ikiwa ni majuma machache. Huko nyuma shule za Fountain Gate Dodoma na Dar es Salaam walitangaza uwepo wa jezi hizo. FGA TV, Malasi Ndefula.
Asante sana Malasi Ndefula kwa taarifa hiyo kutoka kwa mkoani Morogoro. Ratiba ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara imetoka huku Fountain Gate Princess itaanza ligi hiyo ikiwa nyumbani. Abdul Wahid Zuru ana undani wa taarifa hii.
Ligi ya wanawake Tanzania bara inatarajiwa kuanza Disemba 20 mwaka huu, huku burudani hiyo ikianza na michezo minne. Bunda Queens watakuwa nyumbani kuikaribisha JKT Queens, Simba Queens na Ceasiaa Queens, Alliance Girls dhidi ya Geita Gold Queens na Fountain Gate Princess itakuwa nyumbani dhidi ya Amani Queens. FGA TV, Abdulwahid Zulu.
Na kunako mitaa ya Kariakoo, Simba wapata mbadala wa kocha Robertinho. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na sports lady wetu Catherine Kudingwa.
Klabu ya Simba yenye maskani yake jijini Dar es Salaam mitaa ya Msimbazi imemtambulisha kocha mpya raia wa Algeria Abdelhak Benchikha ambaye amekuja na wasaidizi wake wawili kutoka USM Alger. Uongozi wa Simba umefanya uamuzi huo mara baada ya kumtimua kocha wake raia wa Brazil Robertinho siku kadhaa zilizopita.
Kitendo bila kuchelewa, kwa sababu wamekuja katikati ya vita. Kwa hiyo moja kwa moja wanamkabidhi gwanda na kuanza kazi.
Dar es Salaam wa Tanzania yani.
Kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yote anayeweka katika sehemu moja. Yeye kwanza ni mpambanaji na amekuja kupambana, na ndio maana amekubali ya kwamba mimi nitaichukua hii timu kwa hali iliyokuwa nayo na nitapambana na tutafika. Kwa hiyo yuko tayari.
Mimi ni Sport Lady wako Catherine Kudingwa, FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Abdulrahman Kondo. Tukutane tena saa na wakati kama wa leo. Sasa nikurejeshe kwake Faraja Daniel.
Asante Abdulrahmani Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Faraja Daniel Maige ninakuaga.